Yetu ilipofika imefika pabaya sana, na hutaki kukubaliana na ukweli kwamba haukubaliki. Wewe si rais tu uliyepwaya, ni rais ambaye hutoshi kabisa. Tumekuwa tukiikosoa CCM kwa muda mrefu mrefu sana na viongozi wake, Mkapa, Kikwete, Magufuli, wote hao, na wote walikuwa na baadhi ya weaknesses, lakini pia walikuwa na uwezo fulani ambao ulisababisha angalau watu waone kuna uangalau. Kikwete kwa mfano aliacha free speech. At least tulikuwa tunaiona kuna demokrasia, ingawa CCM walikuwa bado ni wezi, lakini wizi ulikuwa kwa wingi sana. Magufuli yeye alizuia free speech, kazuia democracy, lakini vitu alivyokuwa anasema vinatokea vilikuwa vinatokea. Amejenga jenga mavitu mengi sana. Wizi hakuna sana evidence, lakini ulikuwepo, lakini si wa namna kama ulivyokuwa kwa Kikwete. Na ndio maana hao marais wawili niliowataja, kulikuwa na namna, kulikuwa na mgawanyo mkubwa sana kati ya wananchi ambao wanawasupport na wananchi ambao hawasupport. Hata upinzani ulikuwa unapata shida sana namna ambavyo wangeweza kuwasababisha kuwabagaza mbele ya wananchi waonekane kwamba si watu wasiofaa. Kwako wewe, hata zile zilizokuwa ni strength kwa wenzako, wewe kwako imekuwa ni opposite. Samia, edi unateka, unaua, unafanya vitu vya hovyo. Samia, umekuwa jambazi na watoto wako. Tunaona risiti hizo kutoka kwa Mange, tunaona vitu vya ajabu. Yani unaiba kwenye hii nchi kana kwamba hutakuja kuwa na wajukuu na vitukuu watakokaa kwenye nchi. Probably yes, hawatakaa kwenye nchi. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo wenzako kwa wanafanya angalau vilikuwa vinawajengea kuwe na matabaka yanawakubali kidogo. Kwako wewe imekuwa ni opposite, kila kitu umevurunda, yani hakuna unachofanya sahihi Samia. Alafu hutaki kukubali kwamba hutoshi, na si tu hutoshi.
Lakini kwa bahati mbaya wapo watu au baadhi ya watu ambao wana tabia za kihalifu au ni wahalifu, wanatumia mitandao hiyo kwa kuzusha mambo mengi kama hilo lililozushwa kwamba kuna kontena la silaha limeingia nchini. Sisi jeshi la polisi tulisikia, tumefuatilia na hakuna ukweli wa tukio hilo, kwa sababu kama lingekuwepo ungekuta tumeshawajulisha. Wito wetu ni kwamba wananchi waendelee kupuuza taarifa za potoshaji kama hizo, na wanapozipata wasisambaze hizo taarifa. Na nitoe wito kwa jeshi la polisi kwamba usisambaze taarifa yoyote ambayo huna uhakika nayo au haijathibitishwa na mamlaka inayostahili kuthibitisha tukio hilo, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa chini ya sheria inayozungumzia masuala ya cyber crime au makosa ya kimtandao. Sasa hivi tunaendelea kufuatilia, na yote yule atakayebainika umepata taarifa ambayo sio sahihi, huna uhakika nayo, ambayo tunaziita misinformation, ukazisambaza, basi tutakukamata. Sasa kwa nini ukamatwe uende ukafungwe na kitu ambacho umeshaelimishwa? Kwa ufupi naweza nikasema kwa namna hiyo.
Hana deni, hana deni. Hey, huku barabara mnaotembelea mkiendesha hivyo vigari vyenu vya kuongwa vinaenda ken ken ken. Yaani barabara huku mbaya, yaani njia huku mbaya. Huku mkikaa huko hana deni. Hana deni huku pesa, sijui magari, sijui hizo nini mnapata kwa kuonga, afu mnasema fanyeni kazi, wafanye kazi wajiuze kama mnavyojiuza nyie. Wafanye kazi wadange kama mnavyodanga nyie. Kazi gani unataka watu wafanye? Hana deni. Mkitembea kwenye barabara yenu kengele zote zinasinyaa kwa ubovu wa mabarabara.
Vizazi vyote vinachemka. Ndio maana siku hizi vijana mnapunguza kasi ya kuzaa. Mkiuliza kisa mitikisiko ya barabara. Da nzima kuna barabara nzuri. Pita huko chochoroni, si Tabata, si Kinyerezi, hata barabarani kwa barabara kubwa, mashimo mashimo. Kumekaa pembeni mnaongea ongea unafiki, uzandiki wa chai wakubwa nyie, mpaka mjiuze, wengine mfumulie malinda ndo mpate hela, afu mseme sisi tufanye kazi.
Mimi leo bwana, nataka nimtumie ujumbe Rais Samia na viongozi wetu wote. Sawa eh? Sijui kama watakaa waione hii video au wasikie ninachokisema, lakini natamani tu kucheza nafasi yangu kama mwananchi na kutuma ujumbe kwa viongozi wetu. Ujumbe wangu unatoka kwa Mwalimu Nyerere. Sawa eh? Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa Two Heads of State, kinamzungumzia Mwalimu Nyerere pamoja na Mzee Kaunda. Kwenye kile kitabu mwandishi anazungumzia kisa kimoja ambacho kinamhusu Mwalimu Nyerere na aliyekuwa kiongozi wa mwisho wa kikoloni Tanganyika. Yule jamaa inasemekana alikuwa anatumia mabavu ya kila namna kuhakikisha kwamba anawadiscourage wakina Mwalimu Nyerere wasiendeleze harakati za ukombozi. Na kuna wakati ilifikia mpaka alimkamata Mwalimu Nyerere akamweka ndani. Right? Vile hivyo hivyo tu kama Samia anavyofanya na Tundu Lissu. Inasemekana kwamba kuna kipindi Mwalimu Nyerere alikasirika sana na mbele ya macho ya yule jamaa alimwambia maneno haya: siku yaja ambapo hawa watu unaowakandamiza na kuwanyanyasa na kuwaumiza sana kuliko kawaida wataona kifo ni bora kuliko kuvumilia manyanyaso. Ole wao wale wanaoiharakisha siku hiyo. Na imani nimenukuu vizuri ya maneno. Naangalia sarakasi nyingi sana ambazo Rais Samia anazifanya, pilika pilika nyingi sana ambazo ni political masturbation, kubeba wasanii kwa makundi na kuwajaza kwenye viwanja ili watu waje kuwasikiliza, itengenezwe picha kwamba rais anakubalika. Kukusanya viongozi wa dini kama wale masista na kuwapanga mbele kabisa, kuwabebesha bendera kila mmoja, kunyanyua mashehe na wachungaji wazungumze kwenye podium, waseme sifa kuu za mama na kila kitu, yote katika harakati za kuhalalisha uchaguzi, kutengeneza picha kwamba kuna kitu kinaendelea na ni halali na watu wamekikubali. Well, inaweza ikakusaidia kwa wakati huu, lakini waheshimiwa, ni muhimu kuwakumbusha kwamba siku yaja ambapo hawa Watanzania mnaowakandamiza na kuwaumiza huku kwenye majukwaa mkiendelea kufanya maigizo, hawa Watanzania ambao mnatumia bajeti ya trilioni 1 plus kugharamia magari ya viongozi, hawa Watanzania ambao watoto wao mmewatelekeza mtaani kwa mamilioni bila ajira wala minsi yoyote ya kipato, hawa watu ambao wanaendelea kuvumilia na kugugumia maumivu kila kukicha, na pale popote wanapojaribu kusema na kulalamika, mnatumia polisi na kuwapiga na kuwanyanyasa na kuwanyamazisha. Siku yaja ambapo watu hawa wataona kifo ni bora kuliko kuendelea kuvumilia. Waheshimiwa, nawakumbusha tena, ole wao wale wanaoiharakisha siku hiyo. Kwa wale wanafunzi wazuri wa historia, bila shaka mtakumbuka vizuri kisa cha dikteta wa Romania Nicolae Ceausescu. Nicolae alikuwa na masiara ya aina hii. Alikuwa anaumiza watu na kutengeneza maigizo kwa staili hii. Kundi lake la wale polisi wa siri wa Securitate waliokuwa wanakamata na kupiga na kunyanyasa watu na kuua watu kwa maelfu kila kukicha, walikuwa wanafanya matendo haya haya yanayofanywa na polisi wa Rais Samia. Tabia ya kuteka, tabia ya kuua, tabia ya kunyamazisha watu huku kwenye majukwaa tukitengeneza maigizo ilikuwa inafanywa hivi hivi na Nicolae Ceausescu. Mwaka 1989 ilifikia Hitimisho. Ceausescu alifanya maigizo kama haya haya. Alikusanya maelfu ya watu akawajaza kwenye eneo fulani, akaanza kutamba kwa maringo na kuonyesha kwamba mimi ninaungwa mkono, watu wengi wananiunga mkono, mnaona wanavyonishangilia. Kumbe amejaza maspika na kutengeneza sauti za watu wakiwa wanashangilia. Hakujua kwamba watu walikuwa wameshamchoka kiasi gani. Kafikia mahali watu wanashangilia, wanashangaa, kumbe watoto wamenyamaza kimya, ni spika zinashangilia. Pale pale kwenye mkutano watu wakaanza kumkataa pale pale. Pale pale. Tafuteni hicho kisa cha Ceausescu mkisome vizuri, mtaona aliyomkuta. Alikimbia akapanda helikopta pale pale, akaanza kutoroka akijua na jeshi litamsaidia. Yuko juu angani, anasikia jeshi limekataa, limeungana na wananchi. Ceausescu hana mahali pa kwenda. Ilifikia mahali helikopta ilitua sehemu fulani porini, akashuka yeye na mke wake, sikumbuki jina la mke wake alikuwa anaitwa nani. Wakaanza kukimbia, wakamteka jamaa mmoja na gari awapeleke sehemu fulani, akawapeleka. Lakini alipofika mahali akawatelekeza, akapiga simu jeshini, jeshi likaja likawachukua kama kuku. Akasomewa mashtaka haraka haraka, haikuzidi hata dakika 50. Wakamkamata yeye na mke wake, wakamsimamisha ukutani, piga risasi nyingi za kutosha, kauliwa kifo cha aibu dikteta Nicolae Ceausescu. Maigizo ya aina hii hii alikuwa anayafanya Ceausescu. Wapendwa, siku yaja ambapo hawa watu mnaowakandamiza na kuwafanyia maigizo wataona kifo ni bora kuliko kuvumilia. Wataona kifo ni bora kuliko kuendelea kunyanyaswa. Wataona kifo ni bora kuliko kuendelea kucomply. Ole wenu ninyi mnaoiharakisha siku hiyo. Ni muhimu tukawakumbusha. Ni muhimu tukawakumbusha. Ole wenu ninyi mnaoiharakisha siku hiyo. Endeleeni kujidanganya kwamba Watanzania ni wapumbavu. Endeleeni kujidanganya kwamba Watanzania ni wavumilivu. Endeleeni kujidanganya kwamba Watanzania wana amani. Endeleeni kujidanganya kwamba Watanzania hawapendi vurugu. Alafu mnavyoendelea kujidanganya, endeleeni kutumia bilioni 34 kutengeneza ofisi za chama huku Watanzania wakiendelea kuumia. Endeleeni kutumia bilioni 200 kulipa wabunge wanaosema ndio mzee 24/7 huku Watanzania wakiendelea kuumia. Endeleeni kutumia trilioni 1 plus kugharamia magari ya viongozi kila mwaka huku Watanzania wakiendelea kuumia. Endeleeni kutumia bilioni 7 kurekodi movies huku Watanzania wakiendelea kuumia. Endeleeni kutumia trilioni 1 kugharamia uchaguzi ambao rais anashindana na kivuli chake huku Watanzania wanaendelea kuumia. Siku yaja ambapo hawa Watanzania wataona kifo ni bora kuliko maumivu mnaowasababishia. Wataona kifo ni bora kuliko kuendelea kuvumilia. Ole wenu ninyi mnaoiharakisha siku hiyo. Huu ni ujumbe tu wa Mtanzania kwa Watanzania wenzake. Kila laheri. Uzuri tutasema kwamba tuliwaambia. For the records. Bye bye.
Samia na sera gani? Huyo Samia na sera gani? Nitanunulia baskeli, nitanunulia pikipiki, nitanunulia bajaji, nitanunulia nini, nitafungulia hospitali, nitafungulia, nitawapa nini? Bitch, ongea kitu kinachoeleweka. Yani unajua bwana, sijui mawazo hapewi. Maana yani yule kusema peke yake tu hawezi. Mpaka kila kitu labda watu wampe mawazo. Alafu anavomba ni vibabu vya miaka 60 70, no, vibabu vya miaka 70, vibwana vyake hivi ndio vinampa mawazo. Mawazo ya sisi ambao ni teenager, watoto wadogo sisi, unajua tukwambia ma shopping shopping muda wote. Tumekuwa toi sisi. Na anunulia. Alafu anaposema ananunua, miaka 5 imeisha hajafanya. Baada anakuja tena nitawanunulia. Nitawanunulia pipi. Alafu kuna makenge fulani hivi yamedanganywa kwamba pigeni simu kwa Samia. Halo malaya mbovu. Vikaanza halo malaya mbovu. Sijui tulisema nini nini nini. Bikolelelele. Nyie kenge jamani, hebu mwage na akili jamani. Mwage na akili. Uongo wa huyo mwanamke umezidi kiwango. Wizi, utapeli, ujambazi.
Too bad jamani. Amezidi shetani we Samia. Manyoko zake kabisa. Nyoko. Sanilo limekaa kama kichaa, linavaa kama kichaa, kama wendo wazimu. We mwenyewe micha, yani kichaa. Unanuka ulivyo tu unavyoonekana, kuvaa mikanzu kanzu, tumbo lako kubwa, mimba, unabebewa mimba na mume wenzio. Wanakupiga pumbu kila siku, wanakupiga pumbu. Sio Juma Lokole tu. Doto Magari anapigwa pumbu la kusuguliwa. Hawa mabosi wote anaosifia wote wanamfila. Anachukua mpaka kuku, anatafuta kuku zipo anapelekea wale wajazani shahawa. Achana na mimi. Unatafuta kiki kwangu, tafuta vizuri. Ambia tu kusema kweli, dada anaongea vizuri. Jamani, au sitaki kabisa bala hilo. Mimi bala langu liwezi. Doto Magari wewe uwezi bala langu. Akija huyo, yani michawachawa yote hiyo, michawachawa mijinga mijinga, hamuwezi bala langu. Mimi simalizagi. Samia ni nayo mama yenu msenge baridi mimi mtoma na kumfila. Na wewe unataka kumtoma tena Samia? Hello. Unataka kumtoma kamtome, lakini usipitie kwangu kunichafua. Tumuombee dua. Yaani hata uombe Mwenyezi Mungu anashuka. Utakufa wewe Doto Magari na kufuata mamako kaburini. Atafuata mwanamke wako wewe na vitoto vyenu vyote. Mimi tabaki na dunda. Atakuja Samia atakufa, mimi nipo. Mpaka nitakuja kuwa mkubwa hapo Tanzania. Alafu bala lake Doto Magari utaliona. Naomba Mungu uwe uko hai. Alafu utaona nitakufanya nini. You understand? Utaona nitakufanya nini. Napambana na serikali. Wewe chawa kazi gani? Wewe si mavi tu kwangu. Kwangu wewe ni mavi, wewe ni maiti tu ambaye imeshaoza. Naona tu ambaye haitikisiki hata kidogo, imeshanuka. Doto Magari, shika adabu zako zikushike. Ulikuja kuona nani? Nitumie basi hata picha, basi hata video yako basi unakatika katika, nikakwambia I don't do that. Nilikwambia ujinga ujinga kipumbavu kipumbavu, peleka kwa mwanamke wako naye mtomba na kumfila, sio kwangu mimi leto dangu. Sasa unakuja kuongea kiboya boya Doto Magari, wewe unajiita si Doto Mavi. Magari yenyewe mabosi zako wanaokufila, koma. Kama ulivyokoma kinembe cha mamako kaburini.
Ninaongea na watu wenye vichwa vyenye ubongo, wenye akili. Kama unajua kichwa chako kina ubongo kutimiza tu kusudi la uumbaji, kaa pembeni. Ni hivi, ni kwamba sisi ndio wananchi, rasilimali za nchi ni za kwetu wananchi, sio la kundi fulani la watu. Tunakwenda kupinga kundi dogo la watu kuhodhi biashara, kuhodhi rasilimali za nchi na kuhodhi mamlaka ya nchi kinyume na taratibu na sheria za nchi. Tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, kila mwenye utimamu wa akili ataandamana.
Hizi kesi zote unazoziona hizi za Chadema kupelekwa mahakamani na Tundu Lissu, hizi zote CCM wanaiogopa Chadema, wanaiogopa Chadema, basi hakuna jambo jingine. Kwa hivyo hizi kesi ni za kubambika bambika, na huu mchezo ni mbaya, kwa sababu haya mambo ni makubwa ya kuongoza nchi. Kwa hivyo wao wanayafanyia masiara masiara, halafu baadaye nchi itaingia katika matatizo.
Constable Kenya